Naam, vipi wapenzi watazamaji, karibu tena hapa ni Kenya Digital News, na leo hii tupo hapa mjini kusikia wananchi wanasema vipi kuhusiana na yale mabadiliko ambayo yameweza kufanyika katika serikali ya William Samoei Ruto na broad based government. Vijana wanasema vipi, labda wameweza kupata nafasi au bado mabadiliko ni yale yale tu, hajaweza kuleta mabadiliko kwa vijana. Karibu sana.
Asante dada yangu, kwa majina anaitwa Oscar Kiplagat, na nikitoa tu opinion yangu kuhusu reshuffling ambayo na watu ambao wamepewa kazi.
Naam. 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 Naam.
Si tuna support rais na we were expecting picha ya taifa, na indeed some of us tumefurahia na tunaona picha ya taifa inaendelea kuwa broad, the government inaendelea kuwa broad, na tumeona pale kijana, kuna kijana mwenzetu kama sisi vijana tumefurahia Fikirini kutoka Mombasa ana tu represent and we are very happy.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Labda nyinyi mliweza kuapply nafasi zile, manake ile portal iliweza kufunguliwa, na kuna wengi pia. Nimekuwa na mmoja hapo ambao yuko katika serikali anasema kwamba reshuffling inafanywa tu ni wale watu wazee bado ndo wako pale, maanake kijana mmoja hawezi akajumuisha vijana wengine wote. Wanahitaji pia, kuna vijana wengi ambao wamesoma wako na tajriba ya juu ya kuongoza nafasi kule.
Kwa kweli kuna vijana wengi wasomi wazuri sana ambayo wanastahili kufit those position.
Naam. Mhm.
But mimi siku apply, mimi binafsi siku apply, maana maybe sikuwa na qualify ama niliona hata nikiapply sitapata.
Naam. Naam. Mhm. Naam.
Maana pale kuna watu specific ambayo wanajua kwa nini wamepewa pale.
Mhm.
It's all about politics.
Naam.
Yeah.
Naam, sasa hivi mabadiliko yameshafanyika na ni mara ya tatu sasa hivi. Wadhania kwamba yale mabadiliko ambayo amekuwa akifanya mwaka nenda mwaka rudi, wakati ambapo William Samoei Ruto ameingia kwa kiti, mabadiliko amefanya mara tatu, lakini wale watu wanaambiwa kwamba wako incompetence bado wamerudi rudi wale. Wadhania kwamba ile nafasi wameweza kupewa pale watafanya mabadiliko kweli?
Dada yangu, ukisema wale incompetence ambao wamerudi unamaanisha kama nani?
Mhm. Na kuna wengi wamerudi, tukimwangazia aliyekuwa waziri wa afya pale Nakhumicha yuko pale amerudi katika kukuwa waziri wa UAN pale.
Susan.
Kama Wakenya wanauliza kama hakuweza kufanya kazi pale, labda ilishindikana, hapa bado itakuwaje?
Waziri Nakhumicha, unaona hata ile rais kutame out all cabinet secretaries ilikuwa about the pressure yenye Gen Z walikuwa wanaleta.
Mhm. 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 Mhm.
Maana Gen Z walikuwa wanaongelea kitu ambaye ni hiko, ni ya haki.
Mhm.
Walikuwa wanahitaji accountability and to do away with the finance bill.
Mhm. Mhm.
Na accountability ukiangalia katika hizo kama Ministry of Health, mambo haiko inasonga na pesa imekuwa allocated.
Naam. Mhm.
Ndio maana vijana walikasirika.
Mhm. Mhm.
Lakini hii kuwa reshuffle old people in government, mimi mwenyewe binafsi sifurahii.
Mhm.
Yeah, sifurahii kabisa, maana tunahitaji sura mpya, wachapakazi.
Naam. Mhm.
Hiyo mambo ya kurenew new people, we are not happy with that.
Naam. Naam. Naam.
Yeah.
Sasa broad based ipo ndani, mwajisi vipi kama vijana?
Broad based, mimi nafurahia broad based government, maana mimi hata nilikuwa na mimi ni kijana na Mkenya, I'm from Rift Valley, na nilikuwa natarajia labda kutakuwa na jina labda kama yangu, lakini maajabu sikuona.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
So mimi na support rais aendelee hivyo.
Mhm.
Tunahitaji kuona hata watu kutoka kule Wakenya, kutoka kule Turkana, kutoka kule Taita Taveta, kutoka sehemu zote walete ideologies na akili zote ambayo itasongesha Kenya mbele.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam.
Ndio.
Labda maneno yako ya mwisho kwa serikali ya William Samoei Ruto na broad based government kwa ujumla.
Mimi ujumbe wangu kwa rais, to be specific, Wakenya hapa kwa ground wanalia about health sector.
Mhm. Naam. Mhm.
Health sector kuna inachechemea.
Mhm.
Hata ukiangalia kule Uasin Gishu referral, hospitali kubwa Uasin Gishu haina madawa, haina hata ile mgonjwa akioshwa kidonda hawana dawa, hawana hata ile ya kumrub.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
So that sector is really dying and President kindly please afanye jambo hapo.
Mhm. Naam.
Yeah.
Ni maoni ya vijana tofauti tofauti ambao wamejawa na hisia chanya, zingine zimejawa na hasira, lakini ndio hivyo, ndo nyanja ya kisiasa ilivyo. Na mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News, tuonane wakati mwingine.